Urusi imezindua mashambulizi makali zaidi dhidi ya Kiev kwa makombora na kuua watu wasiopungua 6 na kujeruhi wengine kadhaa. Mamlaka ya Ukraine imesema maduka, ofisi na hospitali vimeharibiwa vibaya. Watu 36 wamejeruhiwa kwenye mashambulizi hayo. Majengo mengi yameharibika, madirisha na mabalkon kulipuliwa. Baadhi ya wilaya za Kiev zimeingia gizani baada ya mashambulizi hayo. Ubalozi wa Azerbaijan pia umeharibiwa. Watu wengine wawili waliuawa kwenye shambulio la drone kusini mwa Ukraine. Wimbi hili la mashambulizi linaelezwa kuwa moja ya mashambulizi makubwa zaidi tangu vita hiyo ianze zaidi ya miaka 3 iliyopita. Ukraine pia imejibu kwa kupiga makombora ndani ya ardhi ya Urusi, likiwemo shambulizi lililosababisha moto katika kiwanda cha mafuta kwenye Bahari Nyeusi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amelaani mashambulizi hayo akisema yamelenga kusambaza hofu, akiwa anajiandaa kwenda Uhispania na baadaye Ufaransa. Zelensky amesema kwamba Ukraine lazima ihakikishe hakuna shambulio la Urusi linalopita bila adhabu yoyote kutolewa kwa Urusi. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres pia amelaani mashambulizi hayo na ametaka usitishaji mapigano mara moja. Wakati huo huo, Bulgaria imeteua afisa wa serikali kusimamia kiwanda kikubwa cha mafuta cha Lukoil mashariki mwa nchi hiyo baada ya Marekani kuwawekea vikwazo wazalishaji wakubwa wa mafuta wa Urusi. Ukraine inahangaika kupata umeme wakati kipindi cha baridi kinazidi kuongezeka. Mashambulizi ya Urusi yanaendelea kupiga miundombinu muhimu ya nishati ya Kiev. Kwa Ukraine, jitihada za kuweka nchi katika mwanga na joto zimegeuka kuwa uwanja mpya wa vita. Mifumo ya umeme inaporomoka. Wimbi la drone na makombora kutoka Moscow yamelenga miundombinu hiyo ya nishati. Maeneo makubwa ya nchi yameingia gizani. Ukraine inadai uwezo wa kuzalisha umeme umeshuka karibu kuwa sifuri. Mamilioni ya watu wanakabiliwa na baridi kali, bila umeme, bila joto na bila maji ya uhakika. Vituo muhimu vya kusambaza umeme, mitambo ya kuzalisha umeme na njia za kusafirisha nishati zimepigwa mara kadhaa. Wataalamu wanakimbizana kukarabati kabla ya shambulizi lingine. Lengo kuu la mashambulizi haya lilikuwa miji yetu, sekta yetu ya nishati na watu wetu. Kuna vifo pia katika mji wa Dnipro. Droni ya Urusi ilipiga jengo la makazi na watu watatu wamefariki. Katika mji wa Kharkiv pia mtu mmoja amepoteza maisha. Katika mji wa Kharkiv mtu mmoja amepoteza maisha. Urusi imeshambulia zaidi ndani ya mfumo mkuu wa nishati wa Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Andriy Sybiha amesema droni za Urusi zililenga vituo vinavyosambaza umeme katika mitambo miwili ya nyuklia upande wa magharibi. Kampuni ya nishati ya serikali ya Centrenergo imesema uwezo wake wote wa uzalishaji sasa ni sifuri baada ya mitambo yake mitatu kupigwa katika mji wa Kiev, Kharkiv na Donetsk. Ukosefu huo umeacha mikoa mingi katika hali ya hatari. Mgao wa umeme sasa ni sehemu ya maisha ya watu wa Ukraine. Wakazi wa Kiev wanatumia ratiba kali za mgao. Biashara zinahangaika kuendelea. Wamiliki wa biashara wanasema wanashindwa kuhifadhi vyakula na kumaliza oda. Sekta ya mawasiliano pia inakabiliwa na changamoto kubwa. Kampuni za simu na intaneti zinategemea jenereta ili kuendelea kutoa huduma. Kukatika kwa umeme kunakata mawasiliano muhimu. Wataalamu wanasema uharibifu umefikia kiwango cha hatari. Bila ukarabati wa haraka na msaada mpya, Ukraine inaweza kukabiliwa na baridi kali zaidi tangu vita hiyo ianze.
Endelea kuifuatilia BMTV Tanzania.